Lia kumbe nawe umo.
Huyu jamaa hata kufika afiki hapa. Muda nao naenda. Kuna nguo moja hivi nimeweka kweli.
Oa eh.
Oya oya.
Naona michambuo chambuo ni.
Bah, naangalia nguo moja hapa, si nimesahau nyumbani hapa, naona sioni humu.
Nguo gani mwanangu? Mbona hata mwenyewe nguo nyingi tu nimeacha maskani. Hizi zingine tutafua kesho hizi. Wewe unawaza tena? Vipi mwanangu?
Fresh?
Kama kaa.
Eh, kama kaa. Mwanangu umechelewa, shida nini mwanangu?
Kama mwanangu. Mwanangu foleni ya pale mjomba kaa tunanunua uhai. Sio kweli babu.
Ase.
Hata hivi sabuni tutaenda kununua kwa mshikaji pale mbele.
Au sio?
Eh mwanangu, sema nini? Mamisha mimi nataka nikupange mwanangu.
Yeah.
Mshikaji wangu yule sinampata yule. Yule mwanangu Vani sinampata yule. Yule nani Vani?
Mshikaji bani.
Yule msela wangu yule Vani.
Ah, yule.
Eh.
Ya.
Sasa mshikaji mwanangu anachezea bahati kishenzi.
Eh?
Mwanangu kuna mchumba mtoto fulani hivi, kuna kipindi alikuwaga wakala pale Beloya. Anaitwa nani? Viki.
Ah, ile piskali ya pale hivyo pale.
Kibonge bonge fulani hivi.
Ya kile chenye mwili hivi.
Mwanangu yule mchumba akamuelewa mshikaji vibaya.
Au sio mwanangu?
Yaani vibaya anavyomkubali. Lakini yule mchizi.
Bahati hiyo mwanangu.
Lakini sasa cha ajabu sasa. Mshikaji sijui afanye kazi. Yaani ana morali kabisa na ule mchumba. Yaani ana morali hata kidogo. Hizo bahati.
Amtaki au?
Watu wanatafuta bahati, watu wanachezea bahati. Yaani mchizi hana muda kabisa na ule mchumba. Leo nataka nifanye kitu kimoja. Wenzako ngoja. Yule mimi nataka nimchezee mchezo. Napiga pigo za baka.
Mchezo gani tena?
Yaani ba ba.
Ndio ufanye sasa.
Nataka nizunguke nipige ile mali.
Yaani kwamba unataka umchukue wewe yule.
Kibabe. Yaani napiga ile mali kibabe mjomba.
Unajua nini wangu? Hivyo unavyofanya sio fair. So kama unavyojua yule ni mshikaji wako, hapo sasa unataka umchukulie dem tena. Kwanza inakuwaje hapo?
Yaani ule mchumba ndo anamkubali mshikaji, lakini mshikaji yeye mudi na ule mchumba.
Ya. Hamtaki.
Sasa ule mchumba anatakiwa mpate mtu ambaye yeye anaendana naye.
Kwa hiyo ndio nataka yani umiliki yani.
Sasa kwa tu hawa tumeumbiwa kwetu mjomba.
Au sio?
Unawaza nini tena?
Ila mwanangu sio vizuri hivyo.
Au baya. Kumbe najipiga mwenyewe.
Hata mifugo ile pale.
Eh man.
Oi,
Ah, wewe Avani boy, Avani boy.
saseni hapo, mambo ni vipi bwana?
Ishi kama
Safi rasta vipi?
Na mmetulia hapa au sio?
Nakuchukua na video bwana.
Naona mmepoa hapa.
Kama mwanangu niambie.
Fresh.
Nishe nini?
Mungu anasaidia, mambo yanasonga.
Mzee watu naona tuje kutalii talii huku kidogo.
Basi ndio.
Ndio maana nikupigie simu maana kuna masuala fulani hivi ndani nikakuulize. Ndio maana nikakupigia simu bwana. Kuna story nasikia mtaani huko sasa da.
Mtaani tena?
Si ndio?
Ndiyo.
Unajua ile pisi ya pale kati pale.
Eh, nampata. Mbona namjua vizuri?
Sasa ile pisi imenifuata bwana. Kaanza kunipa story bwana, sijui ulienda, sijui kaanza kunikanyagia mara na mke na watoto watatu. Sielewi sijui ilitokea wapi hiyo mke na watoto watatu.
Afu mwanangu nguvani, ngoja nikwambie kitu. Unajua hawa chumba au sio? Alafu hawa chumba time moja ukipenda sana kuwasikiliza na kuwafuatilia, dakika mwisho utajikuta unapoteza mambo yako mengi sana kwa sababu ya kuwafuatilia wachumba. Sio, nielewa. Yule mchumba yule anaonesha kabisa dalili zote anakutaka. Sasa kama anakutaka lazima atafute tafute vikiki vya kuingia kwako. Sijui unaelewa. Kwa dakika mwisho anaweza akatuharibia CV, yani akatugombanisha sisi ili kusudi aonekane mwema. Sasa mimi protocol, yani wewe mwenyewe tuangalie. Mimi nitoke naenda kwa yule, naenda kumwambia hivi na hivi na hivi. Nataka nini?
Basi sijajua, lakini yeye mwenyewe kanifuata bwana, rafiki yako amekuja ameniambia hivi na hivi na hivi. Mimi nichofanya tu nikamwambia poa, haina shida kama amekwambia hivyo. Kwamba labda anakutaka, kwa hiyo ameshindwa njia ya kukutongoza ikabidi atumie njia ya kunikanyagia mimi.
Maana Evani hapa malaya tu bwana ndugu yangu. Na yule mchumba mimi namchukulia kama, yani sio namchukulia, yani namuona tu malaya kama malaya wengine mtaani. Sasa leo hii mimi wewe askari wangu, wewe mwanangu wa faida. Leo hii natoka na kuzunguka wewe. Afu kwa sababu ya mtu kama yule yani wa kudanga tu yani. Mbona isi kabisa mshikaji.
Sima mimi kanielekeza ila sema ndio hivyo. Ila itabidi nivunge tu, nitafanyaje sasa?
Mwanangu sikia. Mambo mengine haya sio ya kuwafuatilia sana. Alafu yule pale wewe kama mwenyewe umeamua kula, kama mmeamua wenyewe kupendana, hawa ni watoto wa kike tu. Kwa hiyo leo na kesho wasije wakatufanya sisi hapa tufarakane, tushindwe kusaidiana mambo yetu kwa sababu wewe upo nafasi yako kwake. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja msalama. Wale mchumba kama muelewa wewe muelewa, muelewe, endelea kufanya maisha yenu. Ila kwa mimi hapa, mimi yule mimi namchukulia kama malaya tu wengine. Kwa sababu sijaanza kumuona leo wala jana. Ningekuwa namtaka yani muda mrefu tayari tumeshamaliza ile shughuli. Sio, naelewa.
Basi iko kwere. Itabidi ni nani nivunge tu maana sasa hamna cha kufanya.
Kwa hivyo mwanangu, sasa utafanyaje? Wewe unafanyaje rafiki?
Cha kufanya hapo hakuna kuvunga tu.
Sasa acha kufanya ile mali kula.
Au si?
Kula mwanangu, uzilishe ushababi.
Hakika.
Sio unajua ile.
Fresh mwanangu.
Maana ile ndio maana maneno anakuja kwa sababu ile mtu anaona ajileta wewe ile au umalizii. Anajileta umalizii. Si unajua zile.
Fresh nitamaliza basi.
Hamna kelele mzee wangu vani.
Poa poa.
Si ngoja tuendelee kuchukua utalii hapa. Si unajua baba?
Haiko kwere.
Mambo ya utalii ano.
Poa poa.
Sigari yale nilikuwa nakuelekeza.
Wangu siwisha kwambia, lakini wangu kwambia achana naye. Mwana sasa
Mwanangu sikia bwana. Sisi hapa ndo watoto wa mji huu. Yaani mji huu ndo watoto ndo sisi hapa. Ile mali si nakula afu napita hivi. Yes, kaja. Kaja na atarudi.
Basi.
Wewe unawaza nini babu wewe? Oya kwa wenzetu kesha tuharibia CV mchezo wako.
Na no.
Muda nao ushaenda. Itikadi zile mimi sijazikubali kabisa mshikaji wangu.
Nini tena mzee?
Wewe mambo madogo eti mchumba anakuja anakumezesha script, unakuja unataka kuanza kuharibu uwana tena yani.
Amna, ila mimi silipotezea tu mwanangu. Mimi nimeona kama ni hivyo, sijamuongelesha kumuuliza kama ni kweli uongo au nini, ila nimepotezea tu.
Mwanangu. Sema hujajua kitu kimoja mwanangu, ile dogo pale siku ile mwanangu umeniharibia CV kishenzi.
Ha?
Yaani wewe dogo janja, si unajua watoto wa mtaani, watoto wa mama, mixa kuongea ongea nini, akijua kitu yeye mwenyewe hawezi kukaa kimya. Domo bakuli, si unajua zile.
Achana nao tu mwanangu.
Sema sio swala.
Kwa mambo ya kawaida tu haya sasa.
Mwanangu vipi mchongo ule wa kazi, ile kazi?
Show zinaendelea.
Au sio? Tunaingia wote?
Hapa nitakushtua maana sasa hivi bado haijaanza.
Mwanangu hali ngumu sana kitana mwenyewe, si unaona mzee wangu.
Kutu hapa nitakushtua usiwaze.
Kage mgumu chengu mshikaji wangu.
Kwa hivyo maisha bila kupambana utafanyaje sasa?
Mwenyewe mpaka sielewi. Yaani kwanza mwanangu, wewe acha.
Mhm. Bora nimewakuta.
Dada mtu huyo mama la mama.
Mambo
Mambo shababi,
Ah, mama mtu huyo mama la mama.
niambie shababi. Mambo, mambo,
Aishi.
poa mzima.
fresh kwa poa.
Niko good.
Naona mmetulia, bora hata nimewakuta, bora nimewakuta wote.
Si ndio? Wazetu hapa hivi. Karibu.
Mhm. Huyu hapa ndio ananiambia maneno yote yale, baba mtu mzima asiokuwa na haya, ajui vibaya umbaba huyu.
Hivi kweli mwanangu.
Ah, ah, sio nimeanza hapa hapa. Usikuwa unamsema yupo, tumseme yupo baba, tuendelee.
Ah, mimi bwana
Ah, ah, wewe tuendelee, tulikuwa tunasema wewe ukikutana na mimi unaongea nini kuhusu mshikaji? Tuendelee, tumkande, yuko hapa hapa, tumkande, tumpe vya kwake. Aya, baba huyu ana mke na watoto.
Ah, kumbe maneno ya kweli yale mwanangu.
Ah, msema huyu hapa, unaogopa nini? Sema huyu hapa, nigeukie,
ah bwana.
Hapa mwenyewe ndo alikuwa ananikataa ananiambia bwana ni uongo, uongo, alikuwa ananichora.
nigeukie. Aya, sema huyu hapa, sema shababi, sema. Kwa nini unakuwa hivyo eh? Mkaka mzuri handsome boy, kumbe una mambo ya kichoko, una itikadi za kimama.
Sasa kumbe sio mwana kabisa mwanangu. Anakuwa
Kama unataka si uniambie, kama unataka niambie. Sasa mbona upo kimya? Sema, wewe si shababi, niambie, sio unamkandia tu mwenzio. Cheki sura yake ilivyokuwa ndogo, niambie, sema. Unashinda nini kunifuata kuniambia? Niambie. Cheki kwanza sura yake ilivyokuwa ndogo. Sasa mbona upo kimya?
Bwana bwana.
Niambie.
Fanya bwana.
sasa ni hatari. Hapa ndo naamini snitch sio mwana ise. Kumbe mwanangu ndo umenifanyia hivyo. Kumbe ni kweli aise. Kwa unamkandia mtoto watu unamdanganya, ananidanganya eti wewe ananiambia uongo.
Bwana poa bwana, kama unaona fresh nini hamna noma bwana. Mimi ngoja nipite.
Ila mwanangu umezingua.
Wewe si unaona faida mchumba nini fresh.
Aise, wewe sio mwana kabisa.
Hamna noma. Poa shangazi, nani lako hilo hapo hilo.
Nimeamini snitch sio mwana.
Eh, baridi mwanangu, snitch sio mwana kweli.
Jikatae tu bwana. Tuzoeane tena bwana.
Eh, bwana sitaki na mimi wazoe na mtu.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Suna isineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi.
Maisha. Yaani mpaka mshikaji kaamua kufikia hatua ile ya kusema snitch sio mwana. Ah, kweli imeuma sana. Yaani imeuma sana, lakini kweli kwa jicho la tatu nikiangalia nimecheza sio fair kabisa. Mambo ya moyo haya. Moyo unataka hivi, nafsi inataka hivi. Tafanyaje mimi sasa? Mwenyezi Mungu nisaidie. Ah, nimekuwa snitch sana kweli, snitch sio mwana. Na mwenyewe simkubali mwana snitch. Cha ajabu mwenyewe naenda kufanya snitch kwa mwanangu. Yatapita tu.
Radha penzi lako inanizuru, hata selewi, naweza nkawa chizi. Mana mawenge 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 mana mawenge mawenge
Kusifia. Kusifia.
Snitch sio mwana.